Hadithi 43, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, anasema wafaqahu Allah. An Ibn Abbas, ilipokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas habrul umma radiyallahu anhuma, qala, amesema la'ana Rasulullah, amemlaani mtume wa Allah au amewalaani mtume wa Allah almutashabbihina min arrijali bin nisa, wanaojifananisha miongoni mwa wanaume kujifananisha na wanawake. Amewalaani kwa maana amemwomba Allah awaweke mbali na rehema zake. Walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na wanawake wanaojifananisha na kujishabihisha na wanaume. Mtume wa Allah amemwomba Allah awaweke mbali hawa na rehema zake. Akhrajahu al-Bukhari, nipokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari. Allah tabaraka wa taala amewaumba wanaume kwa umbile lao ambalo latofautiana na umbile la wanawake, na umbile hili litabakia hivyo hivyo. Ndivyo Allah alivyowaumba wanaume na hivi ndivyo alivyoumba wanawake. Na katika hadithi hii anakhabarisha Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani yule ambaye anafanya majaribio kutoka kwenye asli ya umbile lake aliloumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Mwanamke akataka kujifananisha na mwanamme au mwanamme akataka kujifananisha na mwanamke. Haya ni katika maasia ambayo hupelekea mtu kulaanika akapata laana. Hivyo haifai kwa wanaume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume. Fil libasi, katika mavazi, wazina na mapambo. Na kwamba mwanamume ambaye atayafanya yale ya kike anaitwa mukhannath, mukhannath au mukhannith katika lugha ya Kiarabu, mukhannath au mukhannith, manake ni mwanamume anayejifananisha na wanawake. Kadhalika kujifananisha kwa tabia, tabia za wanaume anazifanya huyu mwanamke, tabia za wanawake anazifanya huyu mwanamume. Hivyo haifai mwanamke kujifananisha na mwanamume katika mavazi yake. Utakuta mwanamke amevaa lile overall juu mpaka chini, nini, iko gereji. Mwanamke anajifundisha kazi ya gereji, binti wa Kiislamu. Na engineer ameingia kwenye civil engineering, binti wa Kiislamu. Engineer barabara, binti wa Kiislamu. Yaani kuna vitu wala haviendani na masaili kama haya. Kadhalika asijifananishe na wanaume katika mavazi, asijifananishe na wanaume katika kule kuongea, akaongea kama vile dume. Hili haramu kwa mwanamke na kwa mwanamume, kwa maana hawa wasiyafanye hawa wala hawa wasiyafanye hawa. Kwa hiyo mwanamume kadhalika sivae kama mavazi ya wanawake, asiongee kama wanaongea watoto wa kike. Wakasema ahlul ilmi, wa amma dhammu al-kalami wal mash, ama kuzungumzwa vibaya mwanamume ambaye anazungumza kama wanawake na kutembea kama vile wanawake, famukhtassun biman ta'ammada dhalik, ubaya wa haya hubakia kwa yule mwanamume ambaye anakusudia kufanya hivyo. Wa amma man kana dhalika min asli khilqatihi, ama yule ambaye hilo ni katika asli la umbile lake, ndivyo alivyoumbwa. Wako baadhi ya vijana wa kiume wako hivyo, ongea yake ukiangalia unaweza kuingia na mashaka, lakini ndio umbile lake, kaumbwa hivyo na Allah tabaraka. Kadhalika tembea yake anajivunja vunja, kaumbwa hivyo na Allah tabaraka wa taala. Ama yule ambaye Hili ni katika asli ya umbile lake. Fa innama yu'maru bitakallufi tarkihi, huyo anatakiwa aamrishwe ajilazimishe kuacha hiyo hali. Walidmani ala dhalika bitadrij, na adumu katika mazingira hayo ngazi kwa ngazi, ajizoeleshe. Hebu kaza sauti kijana, anaambiwa kaza kidogo, kesho ongeza tena, kaza hivyo hivyo, ajizoeleshe mpaka imuondoke. Kadhalika kaza mwendo, kaza msuli ukitembea, hivyo hivyo mpaka imuondoke hiyo hali kwa mazoezi. Na kwenye mazoezi mtu anafanya mambo ambayo kwamba huenda kabla mazoezi akiambiwa afanye anasema mimi siwezi haya abadan, lakini kwa mazoezi anafanya jambo anaweza.